Hata sipati damu, nikawa nawapigia kelele, mnaniumiza. Of course nilikuwa siongee Kiswahili, nilikuwa naongea Kiingereza tu. Wakawa wananiambia simu iko wapi. Baada ya muda walikuwa naenda spidi sana. Baada ya muda mmoja akaipata, akaniambia nimpe pin password. Kwa hiyo mimi nikataja tu namba. Nisikuwa kiukweli, yani kwa sababu niko salama nitasema sikuwa tayari kwa hapa. Kwa hiyo wakawa wananilazimisha. Wakati walijaribu kuingiza wakakuta haifanyi kazi, wakasema huyu anatuchezea, but walikuwa wanaongea Kiingereza na mimi. Isipokuwa kuna wakati yule wa mbele alikuwa ananisemesha mimi kwa Kiswahili na alikuwa ananiita kwa jina langu kwamba ananiita Maria, lakini mimi nilikuwa simjibu. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wameomba pin ni mara ya kwanza, wakanifunika tena, wakasema tutakukosesha hewa, wakawa wananivuta, mimi nikawa naendelea kustruggle. Mara ya pili tena nikamwambia subirini basi nijaribu kukumbuka. Nikawapa tena, of course haikuwa yenyewe. Wakafanya, kwa hiyo tukafanya mara tatu. Mara ya tatu nikawaambia, kwa sababu wakati wakaniteka wakasema tunakupeleka polisi. Nikamwambia nyinyi sio polisi, mmeniteka. Kwa hiyo wakawa wananiambia, wananiumiza, wanasema sisi hatujakuteka, tunakupeleka polisi. Kwa hiyo mimi nikawaambia mara ya tatu, nikaona kwamba ataendelea kuniumiza, nikawaambia nipelekeni polisi, nikitulia nitapata hizo namba, nitawapa hizo namba. Kwa hiyo wakasema basi tunafika karibuni polisi. Ndio nikaanza sasa, kama nikawa najaribu kuongelesha, lakini kila baada ya muda wananiambia nyamaza, wananikandamiza. Kuna wakati wananifunika hivi uso, lakini kiukweli nilikuwa najitahidi kwamba wasinifunike. Mwisho wakanifunga kitambaa kwa nguvu sana. Na tulienda spidi kwa muda, lakini tulikuwa tunasimama simama, wanashuka. Mimi kwa jinsi nilivyokuwa naona, walikuwa wanashuka kwa ajili ya kwenda kufanya kama maongezi, na inawezekana hata kukuwa na maongezi na kwa simu au kwa njia nyingine, lakini ndani ya gari walikuwa hawaongei, au kuna wakati nilikuwa na hisi wanaongea kwa ishara. Sikuongea Kiswahili kabisa, nilikataa. Walikuwa wananiuliza jina, nilikuwa naambia kwani mlivyokuwa mmeniteka mlikuwa mmepewa jina gani? Yaani nilikuwa na wajibu hivyo kwamba mimi nisiwape jibu. Kwa hiyo baada ya kusimama, kuna kituo kimoja ambacho alitoka dereva pia, wote wakatoka kwenye gari, nikabaki na mmoja ambaye amenishikilia muda wote, na huyo naye akafuatwa, wakanisukuma chini na walinifunika. Kwa hiyo nikawa sisikii, lakini walikuwa wananong'onezana, wakaongea kirefu sana. Baada ya hapo ndo tukaenda, wakasema kwamba nishuke, wamenifunga, wakasema nisigeuke, nisiangalie chochote mpaka nikisikia gari imepotea. Na wakasema baada ya hapo nisiongee na mtu yoyote, nifike nyumbani. Na wakanipa, nilikuwa na begi kubwa ambayo ilikuwa na mambo ya saluni, lakini mle ndani pia kulikuwa na simu na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeshawekwa mle. Wakati natoka ilikuwepo begi ndogo, lakini ilikuwa mle ndani. Kwa hiyo mimi nikaichukua ile begi, na bahati nzuri katika kurupushani hapo katikati pia niliweza kushika wallet yangu, ni ndogo, ni ndogo sana. Niliweza kuishika, nilikuwa naishikilia kwa ajili ya ID. Kwa hiyo nilishuka nayo. Sasa baada ya wao kuondoka ndio nikaanza kutafuta simu, nikagundua wamechukua simu zangu, na walikuwa wameniacha sehemu ambapo sio lami, ilikuwa ni sehemu barabara mbovu mbovu. Nikaanza kutembea kwa muda na ilikuwa imeshaanza kuingia giza, na ndani ya muda mfupi ikawa giza totoro. Kwa hiyo nikawa tu naona magari yanakuja, baadaye nikakuta barabara kubwa, yale magari sasa ambayo yalikuwa yanakuja naona tu taa yake. Nikawa sikutani, nimekutana na watu kama wawili watatu, lakini nilikuwa naogopa kuongea kwa sababu nilihisi labda wananifuatilia, kwa sababu waliniambia kabisa usiongee na mtu, nenda nyumbani. Kwa hiyo nilichokifanya, niliona mara ya kwanza niliona magari, nikajaribu kuuliza nyie ni Uber au nini, wakasema no, sisi tu, mmoja akasema na abiria. Kwa hiyo nikatembea tena, nikakuta magari mawili yamepaki, nikaingia. Sikutaka kuongea kwa kweli, nilikuwa na hofu. Nilichotaka mimi ni kufika tu nyumbani. Kwa hiyo nilivyofanikiwa kufika nyumbani, sikumkuta mtu, lakini niliweza kuchukua kompyuta na kumpigia simu mume wangu, na yeye ndo akaja sasa na watu wa Amnesty na wote. Kitu ambacho naweza kusema, walikuwa na interest kubwa sana na simu yangu. Hicho kuanzia walivyonichukua mpaka walivyoniachia, inaonekana kwamba baada ya utekaji ule kama ni kufeli au kuona kwamba hawawezi kutimiza yale ambao wanataka, Ni kama vile wakaamua kwamba basi waondoke na simu zangu. Bahati nzuri, kwa sababu nilikuwa sijawapa ile password, niliweza kuingia na kutoa devices zote ili kuhakikisha kwamba hawana access na social media yangu. Lakini pili, pia nimegundua katika ile harakati wakati tunaenda walikuwa wanakimbiza gari sana. Mimi niliwaambia, kuna kipindi niliwaambia, nyie mnataka kunivusha, lakini nilikuwa naongea nao Kiingereza, lakini sasa hivi nasema kwa Kiswahili. Nikamwambia nyie mnataka kunivusha? Akasema kupeleka wapi? Nikamwambia mnanipeleka Tanzania. Wakaniuliza, kwa hiyo wao wanajua kwamba Tanzania unatafutwa, umefanya kosa? Nikamwambia sijafanya kosa lolote Tanzania, ila najua wananitafuta. Akasema kwa nini? Nikamwambia kwa sababu, nikasema loud mouth, yani kwa Kiswahili cha kwetu cha Tanzania unasema kidomodomo. Nikamwambia kwa sababu mimi ni kidomodomo. Kwa hiyo nikawa kama siwapi of course information, lakini mimi naamini lengo ilikuwa kunivusha, lakini hawakufanikiwa kutokana na hizi kelele. Lakini pia inaonekana walikuwa wanasita, kwa sababu walikuwa wanaenda mahali wananiambia nijifiche, nasikia nje kuna sauti. Kwa hiyo siamini kama walikuwa wamepewa escort au walikuwa nini, walikuwa wanafanya vitu ambavyo labda walikuwa wanajitegemea au walikuwa wamefanya na kikosi fulani. Kwa hiyo baada ya muda, wakati ule inaonekana kwamba simu zile ndo zilikuwa ni muhimu sana, hasa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa mbele upande wa kushoto, ambaye ni kama nilivyosema alikuwa ananisemesha kwa Kiswahili na ananiita kwa jina langu.
Kwa nini unadhani walikuwa wanakutafuta?
Mimi naamini kabisa kwamba harakati ambazo nafanya kwa njia ya mitandao imekuwa ni njia ya baadhi ya watu kusema nchini Tanzania kwamba labda mimi naichafua serikali na kadhalika. Lakini kama mnavyofahamu, Tanzania kwa zaidi ya miaka 60 CCM imeshika hatamu na hairuhusu demokrasia. Mwaka 2025, mwaka huu, kutakuwa na uchaguzi mkuu, lakini pia kuna mabadiliko mengi ambayo yanaweza yakatokea kama sehemu ya uchaguzi, ikiwemo wananchi kupata uelewa zaidi, swala la katiba mpya. Kuna mambo mengi ambayo tayari yameshaanza kuzungumzwa, na kama mwaka wa uchaguzi pia ni mwaka ambao tumekuwa tukieleza sana kuhusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwemo utekaji. Wameteka vijana wengi sana, lakini sio tu vijana, kama mtakumbuka, wamemteka na kumua kiongozi mmoja wa upinzani Ali Kibao, na yeye pia mpaka sasa hivi hakuna kesi. Tofauti na Kenya, hata kule mahakama hazijalazimisha labda polisi iende mahakamani au kesi ianze. Kwa hiyo kila kitu kinategemea tu uchunguzi wa polisi, na naamini kama wangefanikisha azima yao ningepotea kama walivyopotea watu wengine wengi.
Kwa sasa hivi umesema kwamba tangu ukae huko kama miaka 4 hivi, hakuna wakati ambapo umehisi kwamba maisha yako yako hatarini. Sasa hivi unahisi vipi? Alafu pia ukilijibu hilo, ningeomba ujibu hili. Rais wa Marekani atakuwa anaingia, anachukua hatamu za uongozi. Katika mataifa ya Afrika Mashariki kumekuwa na hii unrest abduction. Je, unadhani kutakuwa na mabadiliko ama hofu ni gani?
Okay. Labda tu kwa haraka ni kwamba uliniuliza kuhusu